Perfect Mr. Zarelli Comboy Omi. It's your boy Kawizi. Stone Wiz. Bo bo. Ha. Hey, kama wizi sikatizi. Pande hizi. Pande hizi hatuna panchi na biti za siri. Napita hivi. Hey, sultani tani mindo sultani hapa. Mindo burudani achana watoto wananuka kwapa. Rafiki, rafiki uona letu tani ya kirafiki. Hey. Shabiki, mnafiki tani nilizopigwa ni za kiwake. Mindo kingi, hey, hey, hao wengine wanafuata mikia. Ulizaga nini wewe mara pa wadogo akiniona ni kimya. Kimya. Show kali kali pamba kali kali flow hatari hata kibata tutoki sare pita pita wanachonga chonga wanaponda eti yule wizard kila kona wakiniona niona wanasema eti yule genius mimi ni mkale ya nyatare basi kama uwezi soga mbali wezi style mimi ndo ngulu snitch na disi la misi jale situpo tu unity maniga situpo juu na wenyewe ndo ajuku na sisi mababu situpo tu mziki naweza ndio maana natesa tesa najua kucheza najua kucheza wewe cheza.
Aha. Watu wanataka niseme, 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 watu wanataka niseme.
Prada Gucci Louis, Brandi Chita Chui, Kiboko la madui, connection kwetu isui. Krikra, sema teacher, I'm a cheater, aka Nika. Kwani uongo, hapana, nye madogo. Leteni mchogo, mimi sitaki longo longo. Referee brand kubwa, SOS logo kubwa. Omolo omolo nasema budo, watoto wadogo acheni ukuda. Kimya kimya, funga domo kimya kimya. Tina tina, mnasemaje watu wazima? Tupo kwenye top 10 amnikos. Sinikompe na mikos.
No for real. Watu wanataka niseme, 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 watu wanataka niseme. Kenge huku vichembe mambo kubadilika. Hapa ni fulu kibembe, wacha niseme hapa nipo kama na hapa taona mawenge. Bado nipo kwenye genge. Mambo ni bulubulu shukulu mkumbuke migulu yulu kuguru kama pako tatoka nduru weduru. Mimi kaka nataka shul bandu. Kupita na tana hita kupa kumipita lopataka biko pigwa chini kupo. Kupo kama mimi sipo. Mbali na mi, mbali na si, bara na we, sara kazi, mono kazi, bila wazi, moda na wakili kila fasi. Niko mbali kunikuta mwiko, napiga mapigo ya moto. Ujijua nimefika mwisho. Moda. Niite yellow B, niite yellow moda check.
J M Msambia.
This is a quality man.
Anaitwa Emoda. Hii hapa inaitwa Wacha Niseme Remix, na sisi tunasema tupe nafasi tuseme, utusikilize kwamba na sisi tuna nini.
Yeah, tuseme. Remix moja ya moto sana, ya moto.
Unajua kudadadeki miongoni mwa remix ambazo zimewahi kufanyika kwa hapa. By the way, ni remix chache ambazo zimewahi kufanyika kwa hapa.
Yeah. Yes.
Kwa haraka haraka. Kuna nyimbo yote ambayo imewahi kufanya vizuri afu kuna jamaa akasema oya, hem tutoe remix ya hii ngoma kwa hapa kwetu.
Sikumbuki, labda Talent Music ndo walijifanyia wenyewe.
Wajifanyia.
Yeah, Talent Music walitoa, baadaye wakaja wakaifanya tena.
Bana, asante sana kwa kuichagua KASACO TV this time around. Naitwa Official Roycan_255 Raston 4G mzee baba.
The MVP.
Una chochote cha kuambia before hatuja start kile ambacho tunatakiwa tukianze leo?
Ndo kwanza tunaanza kama wanavyosema.
Yeah.
Naitwa Raston 4G the MVP.
Mimi ni the most handsome boy presenter, lakini leo in the building tupo na mtu mzima jamani, meza zigongwe jamani, amekuja kututembelea jamani, jamani ametutembelea jamani.
Yeah. Yani jamani, jamani. Meza zigongwe.
Sawa, yeah.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Feel free, jisikie upo nyumbani. Unajua upo kwenye nyumba ya kijana wako sasa hivi. Yani feel like upo kwenye nyumba ya kijana wako ambayo you can
Ni kweli.
Yeah.
do anything.
Okay,
Kwanza natamani kujua ukiwa kwa watu huwa unajitambulisha vipi? Kwamba ukikutana na watu huwa unajitambulishaje?
mimi
Yeah.
kwanza kujitambulisha kuna aina tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna sehemu najitambulisha baada ya kuulizwa
Okay.
Okay.
na sehemu nyingine nafikiri kifupi mazingira nakwambia ujitambulishe kwa aina gani.
Okay, muda wako sasa.
Bwana, mimi majina niseme naitwa Amosi. Ni majina kabisa official, baba na mama hiyo. Naitwa Amosi Ilango Joshua.
Okay.
Hayo tunasema kwenye certificate.
Kwenye vyeti sasa hapo.
Hiyo
Ni dau.
Majina kwenye kitambulisho cha NIDA.
Lakini useme mishe hii ambayo tuko nayo vijana, tumekuwa na mambo mengi sana, tumepita pita pakati pakati.
Kujitafuta sasa.
Kwa hiyo kuna majina mengine mengi ya kupewa, mengine ya kujipa.
Nitafuta hapo. Hayo lazima.
Okay.
Ila sasa hivi nikawa naondoka na jina moja tu la Dr. A.
Dr.
Dr. A.
A.
Okay.
Huo ni
Wengine wananiita mjomba, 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 lakini da hilo kidogo limekuwa na vibe kubwa sana, limeenda sana mjini, lakini nafikiri ni muda ambao kidogo nataka nilistopishe.
Ndio hivyo tena.
Ni taaluma yako ya udaktari au ni namna tu amekubatiza tu the way wanakuona?
Nisifanye kazi. Kuna watu wamenipa hilo jina afu naona kwanza nilipeleke mjini.
Okay.
Sio daktari kwamba ni dokta katika elimu.
Yeah.
Mwenyewe pia natafakari namna gani wameleta hilo jina, lakini naona kwanza niishi nalo.
Hivi kuna mtu aishawahi kukuambia kwa nini amekuita dokta au ulivyolipokea tu kaona okay, tuishi nalo tu, yani tuishi kwanza na hilo jina?
Kuna baadhi ya watu ambao unajua mpaka upokee jina, kwa nini uniite dokta?
Okay.
Okay.
Nafikiri kipindi nimeanza kufanya mziki, kuimba pale, alivyonishirikisha mara nyingi ndugu yangu Dickson, Dickson Real.
Yeah.
Tuko studio kwa Sosi, akasema walikuwa wana kina Jack Dozo, wakasema sasa wewe kwenye ngoma ilikuwa ngoma ya Afrika.
Yeah. Simama.
Afrika ilikuwa kwenye Simama.
Simama, yeah, simama.
Akasema bwana sisi sasa kwenye mziki tunakuhitaji. Akasema kwenye mziki tunakuita Nylon. Nylon.
Nylon si mfuko sasa
Sasa nylon inamaanisha nini kijana wangu? Akasema wewe unajua bwana, hii tasnia yetu waimbaji ni wengi au wanamuziki ni wengi. Lakini kidogo mpaka tuseme wewe tu nylon, wewe ni mtu mgumu sana, sijui kama alitoa tafsiri fulani, lakini iliyotaka kumaanisha kwamba
Alitafsiri tafsiri.
Kibebeo.
yani wewe ni kama wewe una ugumu fulani, maana engo nyingi, yani unafanya vitu nafikiri wewe kidogo na umekuwa mzoefu kwa muda mrefu. Unajua hujawahi kufanya muziki, lakini the way ambavyo umefanya kwenye Simama hii ambayo tumetoka kufanya studio, mtu mwingine atasema kwamba labda wewe ni mwanamuziki au umeshawahi kufanya hivi vitu mara nyingi. So unajua nylon ile kidogo inaonyesha ugumu fulani, eh?
Yeah, ina
Okay.
Kitu imara, eh?
kaugumu chake hapo.
So wao walikuwa kwenye engo hiyo.
Okay.
Uncle Nylon ina maana ilikuwa kwenye engo ya ule imara, sijui kakamavu, sijui kitu kama hicho.
Yeah, kutoka Uncle Nylon mpaka kuja kuitwa Dr.
Kuja hii Dr.
A, right?
A. Da! Fudo nikamuuliza dogo, wewe kwa nini unaita hivi doctor?
Ili
Akasema mjomba, mimi toka juu mjomba nikuite doctor.
Yeah.
Nafikiri kupitia wewe naona kuna mambo mengi sana ambayo ni kama vile napata majibu yake.
Okay. Kwa hiyo akaona udaktari.
Sasa wewe
Akaona PhD hapo ndani.
lazima nikupe doctor. Udokta lazima ukuhusu. Hadi nikasema sasa bwana udokta, unajua sehemu nyingine unapojitambulisha hili jina mtu mwingine anakuambia sasa wewe umesoma kwa umeshia level gani?
Emeonyesha vyeti.
Hebu onyesha vyeti sasa.
Tupe vyeti.
Akasema kwa mtu yote ambaye akakuuliza, nafikiri hata mwenyewe ukienda ukakaa nafikiri hii kwenye engo hiyo sana kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanatupa changamoto kama vijana.
Yeah.
Kidogo mtu akikucheki, nimesha kuleta swala hapa la mahusiano, lakini ukanidirect, ukanipa vitu vingi ambavyo vinisaidia vikasoma mambo yangu mengi sana hata kifamilia.
Kuna kuwa na
Ukija kwenye engo, yani kifupi umekuwa mtu ambaye ni msaada mkubwa katika kutoa suluhisho la mambo mengi. So daktari kitu kama hicho.
yeah. Dr. A ni miongoni mwa vijana ambao wamejitafuta. Unajua, yani katika kujitafuta sasa kuna njia nyingi sana Dr. A amepita kule. First time unafanya kwenye Simama. Hii ilikuletea idea yoyote kwamba okay, kumbe naweza nikaimba? Uliwahi kufikiria kwamba baada ya kuingia studio mkafanya Simama, mwisho wa siku kaja ukafanya ngoma na Rocky Nation hapa inaitwa Mama?
Okay, yes, mama.
Yeah, Mama. Hizi session mbili ziliwahi kukupa idea kwamba okay, basi kumbe inawezekana na mimi nikaimba sasa?
Yeah.
Ni kweli hiyo idea ipo, lakini changamoto ni kwamba kuna muda fulani hivi nafikia hapo, lakini Kama unavyoona mwenyewe sasa hivi bado kawe nimesimama, ndo simama yenyewe.
Yeah.
Lakini kuna kiukweli, unajua mimi issue ya kuimba nimeanza kitambo sana kufikiria kuimba.
Okay.
Miaka ile nasoma bado sekondari kabisa mwanzoni, kama ilikuwa sekondari au primary school, nafikiri sekondari. Nikawa na idea ya kuimba. Sasa nikasema sasa mtu anaanzaje kutunga?
Yes.
Sasa idea ya kutunga kidogo vibe la usanii likaanza kipindi kile, nikasema takiwa niimbe mimi. Sasa naanzaje kuimba? Bwana, issue ya kutunga nilikuwa changamoto.
Hapo.
Nikasema sasa utunzi nafanyeje? Nilifikiri, unajua issue mpaka kufikia pale.
Yeah.
Mara ya kwanza mimi naanza utunzi, nilifanya utunzi kupitia Biblia.
Okay.
Ndio mara ya kwanza kabisa kwamba nataka kwanza nifanye muziki. Kama vile usanii unaweza ukawa hivi. Nikachukua Biblia. Kwenye wimbo, kitabu cha wimbo ulio bora kule, nafikiri ndio sehemu pekee ambayo mimi nilianza mashairi yangu ya kwanza kabisa, ilikuwa kama mwaka 2009, kati ya 2009 2010. Kitabu cha wimbo ulio bora pale kuna mambo mengi sana Sulemani pale.
Yeah.
Kuna masuala mengi sana kwenye kitabu nani kiwe wimbo ulio bora. Lakini kidogo hiyo ikawa imepita pita, nikaja kufika kwenye issue ya Kongo. Nikataka nifanye wimbo unaohusiana na Kongo.
Okay.
Basi baada ya kuandika yale mashairi ndo ikaja mambo hayajakaa vizuri. Nimeweka ndani yale mashairi, mwisho wa siku nikaja kukutana. Nikasema sasa yale mashairi yangu takia nitafute mtu ambaye aka develop, akatengeneza vizuri upatikane, kwa maana nimeshafikiria vitu vingi, mwisho wa siku sasa ndio ikae hivi no. Sasa nikafanya kipindi kile naigiza, nikaa na mwanangu Dickson, nikasema udogo huyo anaweza.
Yeah.
Ikabidi ni approach, nikamwambia bwana, mimi na idea ambayo ninayo siku nyingi sana, lakini idea ni kama vile nimekwama, yani sioni mwendelezo. Hebu unaweza ukaichukua ukafanya kwanza, uipange vizuri, wewe ndio unajua masuala ya utunzi. Mimi nimeandika usafikia sama summary fulani hivi, yani karatasi imekaa,
Yani
Speech sasa.
yes, speech ile ameenda kule ndo akachakachua chakachua pale mambo mpaka mwisho wa siku akapata mziki akaniletea mimi, nikamwambia hili neno toa weka hili, hili toa weka hili, hili toa weka hili, afu mwenyewe nikaja na verse yangu tukaenda studio.
kurasa ndefu ile mbaya.
Kidogo baada ya pale nikaanza kupata kidogo mawazo, zile pongezi nini, nikasema kumbe naweza. Akasema mjomba unaweza, unaweza, lakini akasema ano, nikaa nimekausha. Sasa jamaa yangu mmoja ambaye ndo aliingiza mpaka kufanya mama, akaletea connection ya watu wa Uingereza walifanya gospel fulani ile ya Afrika hivi.
Yeah.
Gospel fulani alikuwa ndugu yangu Masifa. Huyo ndo alinifanya mpaka nifanye hatua ya nikafanya mama ile. Masifa akaletea connection tena kupitia Dickson. Bwana, kuna mtu anakutafuta hapa baada ya kusikia sijui mambo yako nini, anataka mfanye ngoma. Kuna project ya Marekani, Australia, Canada, sijui na UK, alafu kwa Afrika wameku point wewe na kina Joshua Promise.
Yeah.
Basi baada ya pale nikasema okay, wakaja tukazungumza. Basi akasema bwana, mimi lazima acha nikusupport. Yeye ndo akanipeleka sasa studio kwa ngoma tatu. Nikafanya ile mama na wale vijana, nikasema sasa masuala ya support haya tena nianze kufanya masuala ya collab na watu wengine mbali kidogo wanaanza kucharge.
Yeah. Yes.
Lakini vijana kidogo midoshi pale ni watu ambao kwanza mwenyewe pia ni waliweza kunishirikisha kwenye zile ngoma kama mbili.
Yeah. Okay.
Na ilikuwa tu ni ule wana ushikaji. Kwa hiyo ili kutokwenda mbali sana ikabidi tu niwatumie wao pale katika ukiangalia tena ilikuwa tena ni Kigoma kipindi kiasa Kigoma umlipie nani nauli mwingine tofauti na midoshi.
Yeah.
Kidogo nikaona ni kwa mazingira basi angalau bana, sitaki nisumbuke sana vijana, kidogo mnipe support.
Basi kwa mazingira basi tuishi nao.
Wakani walini support.
Yeah.
Imejenga kitu ndani yangu la kutaka kufanya muziki.
Okay. Kwa hiyo saizi ndoto zipo.
Zipo, lakini sio mambo mengi.
So it's mean huna ngoma ya peke yako.
Ngoma peke yangu ambayo nimeshaimba, hiyo haipo.
Yeah.
Okay. Yaani ujue hiyo naichukua like msanii mmoja S2Kizzy.
Yeah.
Unajua S2Kizzy ni mmoja kati ya wasanii ambao hawajawahi kufanya nyimbo peke yake. Yaani kila akiimba ujue ni collab.
Yeah. Yes.
Ndio.
Kakolabishwa lakini hana ngoma ya peke yake.
Ndio.
Lakini kwenye Pochi Nene nilimuelewa.
Yeah, kwenye Pochi Nene kuna namna. Unajua kijana da ana migoma yake.
Nilimuelewa.
Kuna namna ana nyimbo zake.
Nilimuelewa.
Kwa sasa hivi ikiwa ni mtu ambaye sasa hivi ndo amekuona kwa mara ya kwanza.
It's better kama unaweza ukamfanya ajue wewe unafanya nini na nini na nini na nini na nini na nini.
Kwa sasa
Yeah.
kwa sasa harakati nilizonazo kwanza kubwa kabisa ambayo nafikiri hii ndo kwanza ni ya muda mrefu sana kwenye masuala ya umesema engo ni shughuli
Yeah.
Yeah.
ninazifanya kwa sasa. Nafikiri nipo kwenye shughuli za kijamii.
Okay.
Nimekuwa muda mrefu sana kwenye masuala haya ya burudani toka 2000 kama ilikuwa 2013 ile 13 14, baada ya masuala kidogo ya uigizaji toka tumeingia kwenye issue ya usimamizi wa baraza. Nafikiri toka pale mpaka sasa hivi nafikiri ni hapo nipo mpaka muda huu. Hata kama kidogo majukumu kidogo yamekuwa tofauti baada ya kuachia kijiti ndugu yangu, lakini pale bado napatikana. Lakini kwenye engo ya pili pia sasa bado tunasukuma kidogo issue ya Masifa TV, bado tunaishi nayo.
Okay.
Nafikiri ni shughuli mbili ambazo kwa sasa ni kama vile zimenichukua muda. Yani katika hizo engo mbili kwenye swala la usimamizi wa baraza la sanaa nikiwa kama mshauri pale, lakini pia msimamizi wa Masifa TV au
Yeah.
Okay.
Masifa Entertainment.
Na natamani nijue status yako kielimu ikoje.
Mimi nina diploma, ya wanahitaji sijui masuala ya social technique social au social technique.
Okay.
Social, watu wa social worker hao.
Masuala ya kijamii. Yeah, mambo ya kijamii.
Nafikiri wanaita technique social, nafikiri kitu kama hicho.
Okay.
Okay. Na unahisi kile ulichokisomea ndio hicho hicho ambacho unakifanya sasa hivi?
Nilichokisomea kwa asilimia kubwa sana nakitekeleza katika maisha yangu ya kawaida.
Okay.
Yaani kwanza najisikia fahari sana kusomea hiyo. Kwa maisha yanavyokwenda kwa sasa.
Yeah, umepitia shughuli nyingi. Muziki, igizo, saizi una host, we ni mwanahabari, pia ni mjumbe kwenye kamati kuu ya Baraza la Sanaa, lakini pia uliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu.
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Tupe uzoefu katika hizi shughuli zote hizi. Wapi unahisi panahitaji kuongezewa nguvu zaidi? Kwa sababu na tukiangalia zote hizi ni shughuli za kijamii, lakini walengwa wakubwa ni vijana.
Yeah.
Wapi panahitaji kuongezewa nguvu zaidi ili mambo yaende?
Panapotana na kuongezewa nguvu zaidi kwa mazingira tulionayo kwa sasa ni kwenye upande wa baraza au upande wa sanaa.
Yeah.
Katika mzunguko wote ambao nimeutaja hapa, wapi nimepitia, nafikiri umenikumbusha tena issue ya burudani soka.
Yeah.
Sehemu ambayo inahitaji kuwekewa nguvu zaidi ni kwenye masuala ya sanaa.
Yeah. Tutakuwa deep sana hapo kwenye sanaa hapo.
Itabidi tuichimbe kiasi.
Lakini tujue kitu kimoja. Wakati unahudumu kama makamu mwenyekiti wa shirikisho la soka, ulivyoondoka watu walikumisi. Kuna vitu walikosa kutoka kwako kutokana na comment ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Ikitokea nafasi ya wewe kurudi, utarudi au ndo vile basi uliondoka basi umetupa jongoo na mti wake?
Nisije nikasema nitarudi, mwisho wa siku tukaanza kutengeneza idea nyingine. Najua binadamu vitu vingi sana. Ila bwana mimi sitaki kueleza msimamo kwamba nitarudi au sitorudi.
Yeah.
Nafikiri muda utazungumza.
Okay.
Pale nilishatoka vile mambo yalienda na yakaenda na wakati wake. Nafikiri kwa sasa ambao nayafanya kwa muda huu, nafikiri ndio mambo ambayo kidogo nawekea nguvu. Ikija issue ya kurudi au kutokurudi, nafikiri muda ndio utazungumza, utaamua.
Utamu. Okay.
Kwenye plan zako labda hujawahi kufikiria kwamba one day natamani kuna namna hapa, mbona kama hapa wanakosea, mimi ningekuwepo ningefanya hivi.
Amna issue ya kusema kwamba wanakosea, no. Hapana. Najua katika masuala ya uongozi kila mtu ana taratibu, anaongozaje. Kwa hiyo na plani zangu au zile key zangu mimi za kuongoza sio za mtu mwingine.
Okay.
Kila mtu ana za kwake. So ambazo mimi naweza kusema kwamba jamaa haongozi vizuri, labda inategemea na kizangu mimi ninavyoziona na za kwake kidogo zinakuwa na tofauti. Kwa hiyo kidogo hiyo naiacha kama ya kwake.
Okay.
Mimi naye kwa muda wangu natumia za kwangu. Kwa hiyo nafikiri wanafanya vizuri, nafikiri kila mtu anaona bado wanafanya vizuri kwa upande wao na jamii ambayo inatuzunguka. Nafikiri walionimisi walinimisi kwa yale ya kwangu. Sio mbaya.
Yeah, sawa. Yeah, kuna tuje kwenye sanaa moja kwa moja ambapo ndo tujadili hapa kwa kina ambapo kunatakiwa kuongezwa nguvu.
Ndiyo.
Tunahitaji kuongeza nguvu kwenye nini? Upande upi?
Okay, sawa. Jambo la kwanza baada ya hivi vitu kuanzishwa, watu kutoka kule kufika hapa na kuwa na makazi mapya, au niseme makazi ya muda mpaka muda bado tupo. Jambo ambalo lilichukuliwa userious sana ni football. Mpira watu wengi waliwekea nguvu, na hii imekuja tu kwenye engo kwamba tulikotoka tulikuja na mpira. Maana miaka ile kule kwetu kusema kwamba tulikuwa na muigizaji huyu ambaye labda watu waliona matunda, ina maana nani tasnia ambayo tulitoka nayo kule tulikuwa pia tuna mastaa, ilikuwa ni mpira.
Okay, majina yapo pale marehemu.
Tunao wengi sana ambao utaanza kuwataja toka enzi hizo, watu wakubwa walivuma wakawa na sifa zao. So baada ya kukimbia kufika hapa kidogo, baada ya kuwa na makazi mapya kidogo, moja kwa moja tulianza kwenye hilo. Sasa katika mabadiliko haya tukaja kupata pia wasanii kwenye idara engo mbalimbali. Sasa tukawa ndio tumeanza. Na kidogo issue ya wasanii, kwa sababu tulikuwa kwenye mwanzo haikuwa na watu ambao wale watu wazito ambao waliweza kuiwekea nguvu au kuipokea moja kwa moja. Na ikawa kama vile kwenye jamii yetu haina mizizi. Sasa mpaka muda huu kidogo changamoto imetokea hapo kwamba hatukupata mizizi, na maana ni issue ambayo sisi hatukutoka nayo kwenye makazi yetu ya awali.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ikaja kwa. Ndio maana ukiona sasa hivi kwenye masuala ya mpira, kwanza zile kamati tu za timu zina wababu, mababu, mababa, yani watu wazima. Yani mtu anaacha shughuli zake anahangaikia masuala ya mpira. Ni ngumu kwenye upande wa igizo, upande wa mziki kuona watu wakubwa wazito wenye umri wao, wenye uwezo wao wakiwekeza fedha aza kuwekeza muda. Sasa hii hapa imekuja kuleta kama vile wepesi fulani hivi. Wanaidogoesha hii sekta. Pamoja kwamba sasa hivi kidogo tumeanza kuona utofauti na miaka ile ambayo ilikuwa tu ni vijana. Sasa hivi kidogo unaona watu wazima ambao nao wapo na wanatumia muda wao. At least ipo haya mabadiliko tunayaona, lakini bado yanahitaji kuwekezwa nguvu. Nafikiri ni
Uchawi upo
katika hilo?
No, yani sio katika, yani kwenye maisha ya kawaida uchawi upo.
Sasa unakataje? Upo. Uchawi upo. Uchawi upo dunia. Sio dunia uchawi.
Okay.
Hata kama serikali inasema kwamba uchawi yani haona vile vigezo au nani wanasema zile, wanasema evidence kwamba zinaonyesha kwamba ndundo uchawi, lakini unaishi Upo, kuna namna upo.
Ndio yenyewe. Uchawi kuna namna upo. Natamani unipige tukio moja ambalo limewahi kutokea ambalo mpaka ukasema hapa kuna mkono wa mtu umehusika hapa.
Da mwanangu, yani issue zingine za kwanza ndani nyuma mic.
Okay.
Lakini da hiyo ni private kabisa, ambayo ni issue kubwa kuliko zote ambazo zimeshawahi kunitoka kwenye maisha. Nafikiri ni mwaka jana tu, lakini kidogo ambayo ni sio kuzungumza kwenye mic.
Inaumiza sana. Okay. Kwa hapo ulipo ni tukio gani, kitu gani ambacho kikukumbuka kwenye maisha unasemaga hapa Mungu yupo?
Yaani nilivyoponyoka hapa basi, Mungu kweli yupo.
Yani hapa Mungu yupo.
Tukio. Si. Nilivyoponyoka hapa Mungu.
Yaani ukasema yani hapa, yani mpaka hapa kweli Mungu yupo.
Unajua Mungu anaishi bana. Mungu yupo kwenye mengi sana hapa. Sasa kumbuka tukio moja kati ya yote. Ama sio kwamba hili ndio kubwa kuliko.
Ni hili la moto hili.
Sasa tukio gani?
Sasa mbona mengi?
Aliji.
Mengi.
Asema nitayajibu kwa muda mwingine. Tuendelee kwanza na mengine.
Tumwache Mungu aitwe Mungu.
KASACO TV. We make it happen.